Kumekuwa na maneno kwamba jeshi la polisi linaua watu, usalama wa taifa unaua watu. Nataka niseme sio kweli, na katika hili niko tayari challenge ya mtu yoyote. Huyu askari amepewa dhamana na nchi, ameapa kiapo kuilinda nchi, kulinda amani ya nchi, kulinda ustawi wa nchi, na ndio maana unaambiwa jeshi la polisi ni la kulinda raia na mali zake. Lakini unatokea wewe unakwenda kuchoma gari ya mwenzio. Kuna watu Oktoba 29 wamepata hasara kwa sababu, mfano Mwanza, jiografia ya Mwanza inafahamika ni milimani. Mtu anakuja na gari yake anapaki kwenye kituo cha mafuta, asubuhi tarehe 30 anarudi anakuta kituo cha mafuta kimechomwa na gari yake imeungua. Huyu polisi anapofanya kazi ya kulinda hii gari isichomwe, utasema ameua. Lakini baya zaidi, kuna wafanyabiashara, mtu ana daladala tano. Kuna mmoja katika vijana wetu hapa, tena maskini ni kijana mwema, mtu wa kheri katika kusaidia dini, alikuwa na daladala tisa, zile daladala zake tisa zote zimeungua. Sasa kazi ya polisi itakuwa ni nini? Moja ya kazi zake ni kulinda raia na mali zake. Sasa wakati anaoneni mnakuja kuchoma, akichukua hatua mtafanya nini? Kwa lugha nyepesi, nyie mnaokuja kutaka kuchoma atakuwa amewadhibiti, na akiwadhibiti nyie mtakufa. Lakini nukta ya pili, haya majeshi ya ulinzi na usalama, hawa ni binadamu kama sisi, wana wazazi kama sisi, wana baba na mama, wana mjomba, wana shangazi, lakini hawa wana watoto waume na wanawake. Yaani mtu ana mke, mtu ana mume, lakini ni polisi, kazi yake kulinda. Unapokuja na petroli, unapokuja na gongo, unapokuja na vibaruti, vilipuzi, na yeye ana bunduki, atajitetea kujinusuru yeye na atatetea kazi aliyoyapia ya kuwa mlinzi wa nchi hii. Maafa yatakuja kwako, wewe utaangamia. Halafu kesho utalalamika na utataka dunia eti ione wewe umeonewa. Bunge la Ulaya liseme, sijui bunge la Marekani, bunge la Uingereza, natoa mfano, utataka liseme, sijui kuna wanaharakati gani wako Uingereza, wako Marekani, wako Canada, wako Ulaya, wako wapi, watasema. Lakini wanaharakati hawa, kwa nini msitumie wanaharakati wenu kuwanasihi vijana kwamba sisi tunazo njia za mazungumzo? Mfano Tanzania ilivyoboreka, tunazo zetu kamati zetu za amani hizi ambazo sisi hapa Mwanza tuna mfano mzuri. Yametokea mambo mengi kuhusu vijana, kuhusu machinga, kuhusu bodaboda na mifano ya hiyo. Walikuja kwenye kamati yetu ya amani, tukawachukua, tukawakutanisha na boda, ushahidi upo, tukawakutanisha na dola, ofisi za mkuu wa mkoa, ofisi ya RPC, tukazungumza. Sasa hata vyama vya siasa, kama kuna jambo, sisi viongozi wa dini hatuna vyama. Mimi ninazungumza hapa nina waumini CCM, nina waumini CUF, nina waumini Chadema, nina waumini ACT, nina waumini Chauma, nina waumini wa vyama vyote. Nikisimama nikaonyesha mimi niko chama fulani, maana yake nimewaasi waumini wangu. Mimi ni kiongozi wa watu wote. Tumieni mabaraza yetu haya ya amani, tumieni viongozi wa dini ambao tuna nafasi kubwa ya kuongea na watawala, tukazungumza nao. Lakini nyie vyama vya siasa ni vyama vilivyosajiliwa kwa mujibu wa sheria, mnayo nafasi. Na mimi najua Tanzania tunalo baraza la vyama vya siasa. Kwa nini msipeleke malalamiko yenu kule? Kitu ninachotaka kusema nimalizie katika nukta hii ni kwamba sawa, Tanzania ni nchi inayoendeshwa kidemokrasia, lakini tufahamu ni nchi ya vyama vingi, lakini bado tufahamu kwamba Tanzania bado kuna wananchi ambao hawajaamua kuwa chama chochote. Kwa sensa iliyopita tuna wananchi zaidi ya milioni 60 wa Tanzania, lakini hakuna chama chenye wanachama milioni 30 hapa. Hata hiyo CCM ukisema ina wanachama wengi utasikia labda 17, 18, sidhani kama inafika hata 20. Sikwambii vyama vingine itakuwa na milioni 10, kingine milioni 5, kingine watu 2000. Bado kuna zaidi ya Watanzania milioni 30 hawana vyama. Sasa kwa nini nyinyi ambao mmeamua kuwa kwenye vyama mnataka muwatese wale ambao hawajaamua kuwa kwenye vyama? Katika nchi hii ndugu zangu, hakuna mwenye haki ya kumsemea mwingine isipokuwa wale tuliowateua na kuwachagua na kuwapa dhamana watuongoze. Hao wanaweza kutusemea. Sasa itafika mahala polisi atachukua hatua zake, usalama wa taifa atachukua nafasi yake, jeshi la ulinzi na usalama itachukua nafasi yake, migration, sijui hawa mgambo, sijui zimamoto, yani vile vyombo vya ulinzi na usalama vitachukua nafasi yake ya kulinda nchi, halafu wewe utalalamika.